Tusome Zekaria sura ya 3, 3 mpaka 5.
Kitabu cha Zakaria sura yake ya 3 na mstari wake wa 3 mpaka wa 5, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Alikuwa amevaa nini?
Nguo chafu sana.
Ehe.
Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Alikuwa amesimama mbele ya malaika.
Amen.
Ehe.
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Ndiyo. Ehe. Akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye,
Kisha akamwambia yeye, tazama,
tazama, nimekuondolea uovu wako,
nimekuondolea uovu wako,
nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapa ndipo utaelewa vazi lina maana gani.
Amen.
Zekaria anasimama mbele za Mungu.
Amina.
Biblia inatuambia alikuwa amevikwa mavazi machafu.
Amen.
Na aliyefanya kazi hii ilikuwa ni shetani.
Amen. Amina.
Ni adui. Lengo kubwa ni kumzuia hata atakaposimama mbele za Mungu, maombi yake yasiwe na kibali, yasiwe na matokeo.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Lakini Mungu analiona jambo lile, anamlazimisha shetani, anamwambia mvueni mavazi hayo.
Amen. Amen. Amina.
Lengo kwamba aweze kusimama mbele za Mungu.
Amen.
Wakati walipomvua, ndipo Mungu anamwambia Yoshua kwamba nimekuvika mavazi ya thamani nyingi.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hili vazi lilikuwa ni vazi la kiroho.
Amen.
Si kwamba ni vazi la kimwili.
Amina.
Lakini linaanzia kwenye mwili.
Amina.
Uchafu wa roho unaanzia kwenye mwili.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unapoona mtu ana magonjwa kama kansa, ujue amevikwa vazi la kansa.
Amen. Amina.
Unapoona mtu ana magonjwa kama ukimwi, amevikwa vazi la ukimwi.
Amen. Amina.
Unapoona mtu ana roho ya madeni, ujue ana vazi la madeni.
Amen. Amina.
Hili vazi litakapovuliwa, huyu mtu hatakuwa na madeni tena.
Ndio. Amina.
Hili vazi litakapovuliwa, huyu mtu hatakuwa na uchawi tena.
Ndio. Amina.
Kwa maana wakati wanataka kuwarithisha uchawi, ni lazima wawapeleke kwenye mafunzo.
Amen. Amen. Amina.
Na kule kwenye mafunzo kuna mavazi maalum.
Amina.
Kuna nguo za rangi wanazozijua wao.
Amina.
Watakuvalisha ili wapate kukufundisha habari ya uchawi.
Amina. Amina.
Piga makofi na vigelegele mahali ulipo.
Amina.
Ongeza tena makofi mengi mengi mahali ulipo.
Amina.
Wakija kwako kama wajavaa mavazi ya rangi nyekundu au rangi nyeusi, hawana uwezo wa kukufanya chochote Kwa ni lazima waingie kwenye mavazi yao ili wapate nguvu za kiroho.
Amen. Amina. Kabisa. Amen. Amina.
Wasipoyavaa yale, hawana nguvu za kukuumiza.
Amen. Amina.
Ndio maana na sisi makuhani wa Kristo tunatakiwa tuwe ndani ya mavazi matakatifu.
Amen. Amina.
Upako unaanzia kwenye mavazi.
Amina.
Ndio maana mwanamke aliyetokwa na damu alienda kugusa pindo la vazi la Yesu.
Ndio. Amina.
Alipoligusa ndio uponyaji ulianzia pale.
Amina.
Ndio kufunguliwa kulianzia pale.
Amina.
Maandiko yanasema makutano wakamfuata, Wakamwomba waguse ngaa ya pindo lake, ili wagonjwa wapate kupona, ili wagonjwa wapate kufunguliwa.
Amina. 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 Amina.
Ifike mahali mavazi yako kuwa ni wa Kristo yaanze kuponya watu wenye shida.
Amina.
Mavazi yako kuwa ni wa Kristo yaanze kuinspire watu.
Amina.
Kwamba yule dada anapenda mavazi yake.
Ndio.
Yale mavazi ni ya heshima.
Amina.
Yale mavazi ni ya thamani.
Amina.
Nikimuona tu anakuwa role model wangu, natamani na mimi niwe kama yeye.
Amina.
Lakini kuna watu wanavaa mavazi hata ukimuona humwangalii mara mbili.
Amen. Amina. Kanisa, makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Askari wakajua nguvu ya mavazi.
Amen.
Wakayagawanya mafungu manne.
Amina.
Mapepo nayo yakachukua nguvu pale.
Amina.
Wachawi nao wakachukua nguvu pale.
Amina.
Waganga wakapata nguvu pale.
Amina.
Nao washirikina
Amen.
na majini nayo yakachukua nguvu pale.
Amen. Amina.
Mizimu nayo yakachukua nguvu pale.
Amina.
Ndio maana leo hii mtu akifa watu wanang'ang'ania mavazi.
Amen. Amina.
Nataka tugawane nguo zake.
Amen.
Mimi wamenipa ile suruali mbaya, wamenipa lile gauni baya.
Amen. Amen.
Kumbe Shetani amekaa katika ndani ya mafungu manne, mizimu nayo imekaa, inataka na ninyi mchukue yale ya marehemu ili waweke makao yake ndani yako.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Leo tunataka tuzoofishe nguvu ya mavazi ya kichawi yapate kuteketea.
Lele. Amina.
Tunataka tuzoofishe nguvu ya mavazi ya kimizimu.
Amina. Amina.
Inawezekana ulipewa vazi la marehemu aliyekuwa amekufa miaka mingi, ukawa unaliweka kwenye mto, unaliweka kitandani, unaliweka chumbani kwako.
Amina. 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 Amina.
Kila wakati ukilala unamuona mama anakutembelea, unamuona bibi anakutembelea. Kumbe ni kwa sababu shetani amechukua katika mafungu manne, amekuwekea fungu moja kwenye chumba chako.
Amina.
Na mimi nasema hilo fungu alilokuwekea, fungu la mavazi ya kimizimu, leo halitakuwa na nguvu tena, halitakuwa na uwezo tena, halitakuwa na mamlaka tena.
Amina. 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 Amina.
Elisha anamng'ang'ania Eliya akijua nguvu ya vazi iliyoko ndani yake.
Ndio. Amina.
Anasema ninataka unipe nusu ya roho yako, roho yako ikae ndani yangu.
Amen. Ndio.
Biblia inasema Eliya akamwambia, endapo utaniona ninapotwaliwa, ndipo vazi langu litakuangukia, lakini usiponiona ujue vazi langu huwezi kulipata.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Wapendwa, vazi, kuna vazi la roho na la mwilini. Kuna wakati ukiwa umeambatana na mtu, vazi lake litakuambukiza, vazi lake litakufuata, vazi lake litakuwa pamoja na wewe.
Amina. Amina.
Leo hii watu hawatamani mavazi yaliyoko ndani ya watu kwa sababu yamekuwa ni mavazi mabaya, mavazi yenye tabia mbovu, mavazi ya kishetani.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ukiwa na vazi ambalo ni karama, vipawa, upako, kila mtu atabadilika, atakuwa kama Elisha, atatamani vazi limwangukie na yeye afanye miujiza kama vile Eliya alivyofanya miujiza.
Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina. Amina. Shangilia kanisa, piga makofi na vigelegele. Amina.
Leo hii mavazi yametesa watu.
Amen.
Walipewa mavazi ya shangazi alipokufa, wamerisi magonjwa yaliyomuua shangazi.
Kabisa. Amina.
Wengine walipewa mavazi ya bibi, wamerisi uchawi wa bibi.
Ndio. Amina.
Leo yanakuambia bibi, pokea. Bibi ananifuata, ananiuliza mbona kile kitenge changu uvai, mbona ile sidiria yangu uvai?
Amina. Ndio. Amina.
Kumbe ni vazi la kuambukiza uchawi katika ulimwengu wa roho.
Amina. Amina.
Kama unalo vazi la namna hiyo nyumbani, leo nguvu ikamalizike katika jina la Yesu.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Vazi, nguvu ya vazi, upako wa vazi.
Amina.
Leo nataka utambue wale askari, pamoja na kwamba walipewa kazi, wakaambiwa msulubisheni, mvikeni taji ya miba, lakini wakasema hapana, hili vazi ni la tofauti.
Amina. Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Mbona tulipolishika tumesikia mtetemo?
Ndio.
Mbona tulipolishika tumesikia nguvu imetuingia? Mbona tulipolishika tumesikia kama vile kuna wepesi kwenye miili zetu?
Amina. Amina.
Basi tupige kura, ni nani alichukue?
Amina.
Mmoja akasema haiwezekani, ni bora tulichane vipande vinne, kila mmoja awe na la kwake.
Amina. Ndio. Amina.
Hapo ndipo yanapatikana mafungu manne.
Amina. Oh.
Sema amen.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Vazi la Yesu, vazi lenye upako, vazi lenye uponyaji.
Amen. Amina. Amen.
Ukilipata vazi hili, hakuna mahali utapita watu wasitoe shuhuda.
Ndio. Amina.
Hakuna mtu utakutana naye asipate uponyaji.
Amina.
Leo hii tutamani sana ndani yetu tuwe na vazi la Yesu.
Amen. Amina.
Wakina Paulo walipobeba vazi la Yesu, ilifika mahali na wenyewe wakawa na upako kiasi cha kwamba watu wakichukua koti la Petro wakiguswa nalo wanapona.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Akichukua leso ya Paulo akiguswa nayo inapona.
Ndio. Amina.
Ilifika mahali hata kivuli kinaponya, kwa sababu vazi lilikuwa ndani yao.
Ndio. Amina.
Leo hii wachawi hawakuogopi kwa sababu shetani amekuvika vazi baya, amekuvika vazi la kipepo.
Amina. Amina.
Leo hilo vazi naliteketeza kwa moto, upate vazi jipya katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.